Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, na kufahamisha na kuzindua kwamba leo ni yaumul Jumaa, siku bora, siku adhim, siku tukufu, siku ambayo kwamba ina manzili kubwa, siku ambayo kwamba ndiyo kiongozi wa masiku au kiongozi wa masiku ya wiki. Yaumul Jumaa hii ni siku ambayo ni kubwa sana. Na kwa nini niite ni kubwa siku hii? Sharafu yake ni ipi? Imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, siku bora ambayo yachomozewa na jua ni yaumul Jumaa. Kwa nini siku hii ikaitwa ni bora? Kwa sababu siku hii aliumbwa baba yetu Adam alayhi salam, lakini pia siku hii ya Aljumaa aliingizwa peponi baba yetu Adam alayhi salam, lakini pia siku hii ya Aljumaa aliweza kutolewa peponi baba yetu Adam na kuweza kushushwa katika ardhi. Na hii siku ya Aljumaa ndio siku ambayo kwamba itasimama Kiyama. Kwa hiyo utaona utukufu na ukubwa na ubora wa siku ya Aljumaa. Nikuombe nawe uwe ni mwenye kuifuatilia siku ya Aljumaa hii. Waulize mashekh, waulize wanavyuoni, Aljumaa ni siku gani, ili na wewe usikose. Na mimi nimejaribu kukupa nasaha hii na kukumbusha katika hili, insha Allah taala, nawe mkumbushe ndugu yako ili tupate fadhila za yaumul Jumaa. Tunatakiwa tuwahi misikitini ili tuweze kufanya ibada zetu kwa utulivu. Wabillahi tawfiq.